Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, karibu sana mtazamaji wa Mbengo TV. Yeah, mimi jina langu ni K Mziwanda. Zua Wise Mziwanda mwenye nyota yule girl from Tanzania. Siku hizi bwana wananiita Mkemia. Nimekutana na moja kati ya mtu ambaye hapa juzi kati tuliweza kupiga naye story akazungumza mengi sana kuhusiana na msanii namba 1 Ostaz Juma na Musoma. Habari yako mzee?
Poa poa, mambo?
Safi, uko poa?
Niko poa alhamdulillah.
Kigoma tunaenda?
Kigoma lazima twende.
Haya, bwana Ustaz, bwana msanii namba 1 amerejea nchini, umesikia?
Amekuja? Ah, atakuwa amekuja kwa kujificha sana.
Ah, bwana.
Sisi tulikuwa tunataka vishindo.
Vishindo vipi sasa?
Ah, kwa sababu unajua sisi tulikuwa tunatarajia tuone msanii namba moja anakuja na tuzo. Kwa sababu unajua nikwambie kitu kimoja, msanii namba moja ni msanii wa hapa Tanzania. Na sisi tulikuwa tunasubiri kwa hamu aje na tuzo, na ndio fahari yetu sisi wa Tanzania kwamba msanii wetu amerudi na tuzo. Lakini yeye kaja kwa kujificha. Anaanza kuposti gari nzee, gari ya zamani, gari used, gari iliyotengenezwa bodi, ili mradi tu atrend. Tulitaka atrend na tuzo.
Ah, bwana wewe.
Yeah, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Oh.
Sisi wa Tanzania tusio wajinga. Umefahamu? Hayo mambo anayofanya ni mambo ya kimaisha yake, mambo ya maisha yake. Umenifahamu? Ni mambo ya nini? Ya maisha yake. Tulitaka sisi angepata tuzo ingekuwa ni fahari kwake yeye na kwetu sisi wa Tanzania kwamba msanii wetu amepata tuzo. Hatuwezi kujifaharisha eti msanii wetu amenunua gari nzee. Hatuwezi kujifaharisha kitu kama hicho kwamba msanii wetu amenunua gari nzee. Umeona? Kwa sababu kama kwa mfano siku zote alikuwa anasema kwamba ndoto yake, maisha yake, anatafuta pesa anunue gari ile. Ndio ilikuwa ndoto yake. Kwa maana kwa akijikusanya kusanya akipata kile kanidunduliza mpaka anunue. Tufanye ndio amenunua. Kuna kitu amebaki nacho kweli?
Sawa, lakini aliweza kusaini dili nono sana la mabilioni ya mabilioni ya pesa. Inawezekana ametoa hela kidogo tu hapo, na ilishai kusemekana kwamba
Wakati anasaini, subiri, wakati anasaini si mliona anasaini? Mliona anasaini? Wakati anapewa hizo pesa mmeona?
inawezekana zimeingia benki.
Ah, wewe tuachane hayo mambo. Hayo mambo ya kisirisiri tutazungumza, tuzungumze vitu vinavyoonekana. Tuzungumzie tuzo. Mimi nakufa na tuzo jamani, tuzo liko wapi? Maana tuzo, sikiliza.
Ustaz.
Tuzo ndo inaonyesha msanii wetu yupo katika level gani. Siku zote tuzo yani ni sasa na mwanafunzi anapokuwa anasoma shule, ili uone amefikia level gani unampa mtihani. Ameenda amefaulu, amefanya vizuri au amefanya vibaya. Umenifahamu? Tuzo ndio inamweka level ya msanii kwamba yuko level gani. Msanii wetu kachuja, msanii wetu kashakufa, msanii wetu hakuna kuishi. Kwa sababu sasa angelitakiwa ajipongeze kwa hiyo gari kwamba amepata tuzo, sasa anajipongeza na kununua kigari. Tuzo kakosa, bado anazidi kujiminya na kujishusha zaidi. Sasa ona, tizama, eti mama yake anaenda kufungua container. Mama alitakiwa aishi kama kweli ana msanii namba moja, amemzaa msanii namba moja, akae kama bosi. Chawa machawa ndio akafungue nini? Mama pia kawa chawa. Anakufungua container gari itoke. Mama pia ashakuwa chawa. Unasikia sauti kama imekushinda kuendesha niendeshe mie. Mambo ya zamani.
Sawa, Ustazi, lakini ukiachana hivyo kuna watu ambao walishai kupinga kwamba haiwezekani. Moja kati ya mtu ambaye pia alipinga.
Dada sikiliza, tunataka kitu kimetoka kiwandani, sio kitu kilichotengenezwa bodi. Angalia zile tairi.
Unataka kusema ile ni
Angalia logo ile gari yani ni sio gari ambayo ni feki. Umeona? Kwa hiyo huwezi kukataa mtu kutengeneza bodi. Hata unaweza kuchukua gari yote kutengeneza gari unayotaka wewe kwa bodi. Umefahamu? Tunataka kitu kimetoka kiwandani mama.
Unataka kusema ile imetengenezwa bodi sio yenyewe.
We, thubutu. Mtu asinunue nyumba kwa anakaa akapanga kanunue gari ya bilioni 1 na
Lakini ana nyumba zaidi ya 100 kwa watu.
za milioni 20, milioni 10 10. Hata hizo sisi tunazo nyingi sana za milioni 20, milioni 10 10. Akanunue nyumba Mbezi Beach anapopenda kukaa, anunue nyumba ya bilioni 1 na. Hakuna mtu mpumbavu duniani ashindwe kununua nyumba Mbezi Beach, nyumba ndio ina thamani kuliko gari, akanunue gari ambayo inaweza kuanguka hata kesho na kesho kutwa ikakosa thamani.
Lakini ni moja kati ya ndoto yake na ameitimiza.
Ndoto gani? Huwezi kuwa na ndoto za kipumbavu. Siku zote ukiwa na ndoto za kipumbavu, unapozidi kuwa mtu mzima, zile ndoto za kipumbavu zinaondoka, zinakuwa ndoto za maana. Hata sikiliza, hata mara nyingi vijana wanakuwa na ndoto, nikipata hela nanunua gari, si ndio? Ndio ndoto za vijana wengi. Lakini anapokuwa na akili timamu, akathibiti kuwa na akili timamu, akipata hela sema kuliko kununua gari, bora ninunue nyumba. Sasa ndoto ya kununua gari na nyumba ni ipi ndoto ya maana?
Sasa yeye
Nijibu kwanza. Ndoto ya kununua gari na kununua nyumba ni ipi ya maana?
kila mtu ana kile kitu ambacho anakipenda.
Nijibu, ndoto ya kununua nyumba na kununua gari ni ipi ndoto ya maana?
Mimi nitasema gari.
Ah, basi ndio sio na wewe ni kule kule nini? Wala sikuelewi.
Haya, labda mimi naweza kusema gari. Kwa sababu kama nyumba labda tayari ana nyumba tayari za kutosha.
Kwa hiyo utakuwa unalala kwenye nyumba, kwenye gari, utakuwa unalala kwenye gari.
Kwa nini unasema kwa nini unazungumza ni gari ya kizee?
Wakati ni watu wanazungumza kwamba ni gari ambayo mara nyingi inatumiwa na
Tumea Google kitu kinachokuja tuna Google tunaona tofauti yake, umeona?
ndio.
Kwa hiyo tofauti tumeona ni utofauti mkubwa. Mtu akataka kujua zaidi, agugo tu gari kama ile na hii ya Diamond, aone ni sawa sawa, ataona kuna tofauti mkubwa sana. Kwa hiyo ili mradi kwamba kwa ashaonekana kwamba nimekosa tuzo, nimeangukia za uso, hapa cha kuwachanganya Watanzania ni kuposti gari. Umeona? Sisi hatukutaka uposti gari, tunataka uposti tuzo ulioenda kuwakilisha wasanii wa Tanzania.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba gari limekuja baada ya yeye kukosa tuzo. Ndio.
Sasa angekuja vipi? Kwa sababu hata airport amekuja kisiri siri. Sisi tumeshutukia mtu anaposti yuko kwenye gari anaendesha. Mbona kuposti akitua airport?
Labda alitaka kufanya surprise kwa mashabiki wake.
Surprise, hatuna haja na surprise. Surprise ilikuwa ni tuzo. Surprise yetu ilikuwa ni tuzo, kwamba tulikuwa tunamsubiri kwa hamu na ambao tulikuwa tunasema kwamba hatopata, ambao tulikuwa tushajua kwamba msanii namba moja ameshuka kimziki, tulijua kwamba hatopata, alitakuwa atuangushe kwa namna hiyo. Si kitu ambacho ashakisema muda mrefu, nataka kununua gari fulani, nataka kununua gari fulani, vitu ambavyo havina maana.
Sawa, lakini wakati anataka kununua ile gari pia kuna watu walipinga kwamba hawezi, na wengine wakasema kabisa watatembea bila nguo.
Watu walipinga kununua gari mpya, sio kwenda kutengenezesha bodi. Kutengenezesha bodi hata wewe mwenyewe unaweza.
Kwa hiyo ile imetengenezwa bodi.
Wewe hujui?
Utofauti umeuona wapi kwenye hiyo gari wakati una Google?
Mama, angalia tairi. Gari mpya kwa itakuja kwenye container afu tairi zinzee.
0 kilomita.
Angalia rim.
0 kilomita.
Wewe uweze kurudisha. Nenda Magomeni kanunue gari, unataka ninunue gari onekane 0 km watakutengenezea pale Magomeni. Yeah.
Wewe unataka kusema kwamba gari ni ya kizee,
Jamani, lile gari inaweza kuwa ni trekta limewekwa bodi. Umeona, ilikuwa labda inaweza kuwa ilikuwa ni trekta la kulimia mahindi huko, limetengenezwa bodi, limeletwa kuzima skendo ya kukosa tuzo. Jamani, Tanzania tufe na tuzo. Tunataka tuzo, tutaki gari. Basi.
mmehamia kwenye tuzo sasa.
Tunataka tuzo.
Ila mlipinga kwamba hawezi.
Wakati aenda Marekani alishuka airport anapiga na wale wazee mapicha, lakini wakati anarudi hapa mapicha yeye ni gari.
Ni surprise.
Hakuna limbukeni wa magari. Umeona, hakuna surprise ya gari gani? Kwani kuna gari ambayo mtu hajawahi kuiona hapa nchini?
Sawa, umekuwa ukimzungumzia sana Diamond kwa kila kitu ambacho anakifanya. Bwana Harmonize naye sasa hivi tunaona ameacha kufanya mziki, anakuza mwili. Hili unalionaje?
Ile ni afya. Kwani ile ni afya.
Ile ni afya.
Ile ni afya, mtu ameridhika na maisha.
Watu wanasema kama bodyguard.
Kuna kwani nini yeye, angalia Wanyamwezi kule Marekani ambao jamaa hajapiga nao picha. Wako vipi mili yao? Akitembea kama vile anasukumwa nyuma ni, umeona anatembea kama vile asukumwa.
Vipi kwa upande wa Harmonize, anaweza kununua gari kama ambayo amenunua Diamond?
Hata mia. Simzungumzie Harmonize kwa sababu sijui maisha yake, lakini ni maamuzi tu ya mtu.
Kwa hiyo
Tusizungumzie wasanii, tusizungumzie wasanii. Kuna watu hapa nchini wana pesa na wajulikana, wanaweza kununua gari zile hata 100, lakini hawana ulimbukeni nazo.
Harmonize anaweza au hawezi?
Aweza, anaweza kafanya kwa sababu ana mfuko wake mwenyewe anaujua. Umeona? Sasa sijui kama anaweza au hawezi. Pia kama akiweza, sija akatufanyia kama ya namba moja kutengeneza bodi. Tunataka vitu pure. Umeona? Vitu pure. Kwa ni vitu ambavyo unajua hao wasanii wataona sio wataona sio wabongo, ni marimbukeni ama hatuna akili, wanatupeleka peleka. Yaani sisi tunawachola, tunawaangalia, tunawaacha.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kusema gari ni fake.
Mbona walia kwanza? Mbona walia? Niambie walia nini? Walia kwa masikitiko gari mbovu mzee au walilia nini? Hebu muonyeshe jamaa kwa huyu ana
Sawa, kwa hiyo unataka kuwathibitishia watu kwamba gari ni fake.
gari feki, gari imetengenezwa bodi, na ukitaka hata fundi nikutajie fundi aliyetengeneza gari namjua.
Fundi ambaye katengeneza gari.
Namjua, sitaki hata kusema.
Ha?
Namjua.
Bwana, gari ile
Maana nikisema wataenda wasanii wengi kwenda kutengeneza.
gari imetoka bandarini ile bwana.
Jamani, bandarini hata mwenyewe unaweza kutoa chochote bandarini, bandarini kila kitu kinatoka pale. Wapemba wengi wanakuja kutoka bandarini, so wanashukia bandarini Wapemba.
Kwani Ustazi Diamond kakufanyaje?
Subiri, Wapemba so washukia bandarini. Subiri niambie Wapemba wanashukia wapi?
Bandarini.
Sasa kila kitu kinashukia bandarini.
Kwani Ustazi Diamond amekufanyaje wewe?
Hajanifanya chochote. Hajanifanya chochote.
Maana kuna watu mpaka wanasema mbona Ustazi anamkamia sana Diamond? Yaani kamfanya kitu gani huko nyuma?
Mimi na kilichonifanya nikamind sana ni vile yani alivyofanya muziki wa Tanzania kukosa thamani, alafu yeye anawadanganya Watanzania kwamba muziki wa Tanzania una thamani.
Kumbe ameufanya mziki ukashuka thamani.
Yaani muziki wa Tanzania una thamani kwa watu wachache. Umeona? Una thamani kwa watu wachache. Na kilichofanya ukawa na thamani ni utandawazi. Umeona?
Neno la mwisho kuhusu gari ambalo linaonekana lina thamani na linamilikiwa na msanii mkubwa.
Linaonekana kwa nani bwana? Ila lionekana.
Watu wanasema la hela ndefu bilioni 1.
We walikuwepo wakati analinunua. Walikuwepo wakati alinunua, alitakiwa atuonyeshe pale anali. Namjua yule mtu mwenye majisifa pale akiwa ofisini analipa pesa, Au anafanya anazungumza na wale wazungu akituonyesha clip, mikataba anatuonyesha, gari inatoka kule mpya inaingizwa kwenye bandari.
Tolewa malailoni.
Malailoni anatolewa malailoni, inaingizwa kwenye container, yani yale yote angetuonyesha. Sana tuonyesha akiwa kule anaendesha. Huo ni usanii jamani wa Tanzania, tusidanganywe, uongo.
Kwa hiyo tumepigwa pale.
Yani tunachezea, sio kwamba tumepigwa, sisi ndo tunampiga yeye, yani sisi tunavyompost anaona Watanzania wamekubali, kumbe tunamuona hamna kitu.
Sawa bwana, huyu ni Ostazi Juma na Musoma, mtu ambaye kiukweli kabisa mara nyingi anakuwaga guest sana na Diamond Platnumz.